Habari gani Mwanakeo TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa Keo TV. Baada ya ukimya wa muda kidogo, mwanaharakati na pia ni msanii wa hip hop kutoka nchini Tanzania ambaye ni Roma Mkatoliki, kwa sasa anaishi pale nchini Marekani, yani Unyamwezini pale, ameshusha waraka mrefu kidogo katika mtandao wa X akizungumzia mambo mbalimbali kuhusu mwanaharakati ambaye ni Hilda Newton. Na nukuu haya maneno machache kutoka kwa Roma Mkatoliki, na nukuu: unaona vile walivyomfanyia Hilda Newton kwamba aweke saini ajithamini mwenyewe ili wapate ushahidi kuwa walimwachia, then wamalizane naye kimya kimya. Ndiyo maana ex speaker, msemaji na viongozi wengine walivyokuwa wakimuuliza kuhusu utekwaji wa raia, wakawa wanajibu kuwa watu wanajiteka, watu wanaotekwa pengine mtu ameamua kwenda nchi nyingine kutafuta maisha, au sijui zile stori za wamekuta miili kwa waganga, kumbe ni watu wameshamalizana kimya kimya. Ukiunganisha doti utagundua wote lao ni moja tu, yani the same script wa kuwapoteza, then waje public na hiyo statement za kubumba bumba. Mwisho kunukuu maneno ya Roma Mkatoliki katika mtandao wa Twitter. Hilda Newton mwenyewe amekuja hapa katika sehemu ya kujibu maoni hapa, ameandika waraka mrefu kwelikweli. Nataka nisome baadhi ya maneno ya Hilda Newton katika chapisho la Roma Mkatoliki. Amesema, na nukuu maneno ya Hilda Newton, amesema: nadhani kuna watu wengi sana wamepotezwa kwa style hii, maana hiyo siku niliweka sahihi kwenye fomu ya kujithamini, nikashangaa naambiwa niweke na fingerprint. Na wauliza fingerprint si anaweka mtu ambaye hajui kusoma na kuandika? Jamaa wakauliza hutaki kwenda nyumbani? Hutaki kwenda nyumbani kumnyonyesha mtoto? Ikabidi niweke tu ili nimwahi mtoto. Baadaye sana, baada ya wao kunigeuka nikiwa kule shimoni, ndo najua na kuja kuambiwa kwamba nimezingua sana kukubali kuweka zile fingerprint, maana kwa mafele ule ni ushahidi muhimu sana, maana wakisha kupoteza familia na chama kikienda mahakamani kufungua kesi ya Haibo ya Haibo Corpus, polisi wangekuja na hiyo fomu ya mimi kujithamini kuonyesha kwamba nilihojiwa, then wakaachiwa kwa dhamana kwa kujidhamini mwenyewe. Hata kama familia yangu au chama changu wangesema kwamba hiyo fomu asijajaza mimi, ni hiyo ni saini yangu, ni feki kabisa. Wangeambiwa wachukue hiyo a document ili wakaverify zile fingerprint, then mchezo ungeishia hapo. Hayo ni maneno mafupi ya Hilda Newton alivyo eleza kisa chake alivyokuwa amekamatwa, then akaambiwa kwamba atoe fingerprint pamoja na sahihi zake, na alivyorudi pale baada ya kutoa zile fingerprint na zile sign, wenzake ambao walikuwa chini pale mahabusu wakamwambia amezingua, na akamwambia huyo ni michezo ambayo inafanywa ila akipotea aseme kwamba alijidhamini mwenyewe. Lakini Thadei Mhabuka naye ametoa maoni yake, anasema kuna kundi limejipa mamlaka ya kuamua kesho amke au asiamke. Lakini Davis Dance anasema Roma sema Bongo kupata reforms itakuwa ngumu sana. Wanaharakati wanapambania watu ambao hawajui vision yao, au nao wanasubiri mchongo kutoka kwa hao hao watekaji. One day wananchi wataamka, kazeni bila kuchoka. Lakini mtu wa watu anasema mwisho wa haya yote umefika, sema tutafanya kitu chenye kila mtu atajifunza, tutaadhabisha wote waliohusika na huu ujinga, yaani kila kitu kitawekwa sawa suni, na CCM lazima na wajibu huu upuuzi waliofanya. Lakini Burebure anasema hilo lipo wazi mkuu, but natumaini hukupitia kama walivyopitia yule jamaa wa Kenya na Uganda, maana sidhani kama wangekuwa na nguvu za kuendelea kuambia ukweli. Inasikitisha sana Na inatisha mno, sijui itakuwaje huko baadaye, lakini tunahitaji kuwa na uvumilivu sana. Milok anasema ni wakati sahihi sasa na wewe useme kilichokutokea kwako. Anamkumbusha hapa kile kilichomtokea Roma Mkatoliki kutekwa mwaka 2017 mwezi wa nane hapo na kuamua kutimkia nchini Marekani. Lakini Mr. Mbeya anasema hapa Farao hatatawala milele, yana mwisho. Lakini Mahembe Finest anasema cheka sana, simulia sana, ila omba sana yasikukute. Lakini Zera Sumbawanga anasema ni mlaumu mkubwa hii dhambi mtafune yeye na kizazi chake chote kisiwe na amani milele. Lakini Liza Mayon anasema kabisa kaka, usikubali kujidhamini kwa hao wahuni wakikwambia jidhamini, waambie mpaka ndugu yao aje au mwanasheria wako afike. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la Roma Mkatoliki ambaye ni msanii wa hip hop kutoka nchini Tanzania, lakini kwa sasa anaishi pale nchini Marekani. Roma Mkatoliki amezungumzia tukio ambalo wengi wameweza kushitushwa na tukio la Hilda Newton ambalo lilimtokea siku za hivi nyuma, ambapo Hilda Newton alikamatwa na baada ya kukamatwa aliomba aweze kupatiwa udhamini, lakini kitu ambacho kiliwashangaza wengi ni kutaka dhamini mwenyewe kupitia saini zake pamoja na fingerprint. Lakini kuna mengi ameweza kuyasimulia hapa, na Hilda Newton naye ametoa ushahidi kede kede katika sehemu ya comment section hapa. Ulikuwa ni waraka mrefu kwelikweli, na jinsi wafungwa wenzie walivyomshauri Hilda Newton kwamba amezingua kuweza kutoa sign pamoja na fingerprint. Na Hilda Newton alihoji kuhusu kutoa fingerprint kwa sababu anasema yeye anajua kusoma na kuandika, kwa nini aweze kutoa fingerprint? Fingerprint inatolewa na watu ambao hawajui kusoma na kuandika, wanaweka fingerprint ili kuverify kwamba aliyesaini pale au aliyeshusha dole pale kama ni mhusika wa hiyo kesi. Jina langu ni Deo TV. Tunaona wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Usisahau kusubscribe na kutana na notification ili uwe mwanafamilia wetu wa KOA TV. Tukutana wakati ujao katika masuala mbalimbali yanayohusu siasa za Afrika, siasa za ulimwengu na siasa za Tanzania. Tukutana wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye, kwa heri, chao.